Chache alifariki. Njoki died. Oh no. Oh no, Njoki died. As promised, tuliposoma hadithi ya Jua na Upepo, mnakumbuka hiyo hadithi? Leo tutaendelea na tutasoma hadithi kuhusu msichana mtundu. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Msichana is a girl. Mtundu is somebody who is indisciplined. Msichana mtundu. Unataka kujua msichana mtundu alifanya nini? Wacha tusikie pamoja. Haya. Njoki, samahani kama unaitwa Njoki. Njoki alikuwa msichana mdogo mwenye sura ya kupendeza sana. Njoki was a young girl who was very beautiful. Ingawa wazazi wake walikuwa vijana bado, lakini yeye alikuwa ni mtoto wao peke yake. Her parents were very young, but Njoki was the only child. Walimpenda sana na walijaribu kila mara kumfunza adabu njema. Her parents really, really loved Njoki and they tried to teach her good manners. Lakini taabu moja ilikuwa jinsi wazazi wa Njoki walivyojaribu kumfunza mwana wao tabia njema, ndivyo alivyozidi kuwa mtundu. But the only challenge was that every time her parents tried to instill good morals in her, she continued to become indisciplined. So every time they tried, it's like she undid what they were doing. So they try, she undoes, and she just becomes a bad version. Okay, that's very sad, right? Tabia hii mbaya ya Njoki iliwatia wasiwasi sana wazazi wa msichana huyo, maana hakuwa akifuata mafunzo ya adabu njema hata kidogo, na zaidi ya hayo alikuwa akipenda sana kufanya mambo ya mzaha kwa wazazi wake. So this really made her parents sad. Wouldn't that make you sad? Yeah, really made her parents sad, and they were wondering what is wrong with this girl. And every time she played around with her parents. Oh. Wazazi wa Njoki walikuwa na nyumba ndogo nzuri na msichana huyo alikuwa na chumba chake mwenyewe cha kulala. So now we know that Njoki is the only child. Si ni kweli? Halafu chumba chake cha kulala, she has her own room. Do you have your own bedroom? Una chumba chako cha kulala peke yako? Unalala peke yako kama Njoki? Wacha tusikie nini kilifanyika. Usiku mmoja, one night, Njoki alitamani kufanya mzaha. Njoki decided to play around. Hapo basi akaamka na kuanza kupiga kelele kwa sauti kubwa. Therefore, she woke up and started making a lot of noise. Mama! Mama! Njoo haraka! Now she's calling her mom. Mommy! Mommy! Please come quickly. Kitanda changu kimejaa siafu. Njoo haraka unisaidie. Najua siafu ni nani? Ants. So she's crying and screaming and saying that her bed is full of ants. Now she wants mommy to come and help her. Wazazi wa Njoki waliamka kwa haraka na kukimbia chumbani kwa binti yao ili wakamsaidie. So her parents decided to rise or get up from their bedroom and go help their daughter because they were wondering what's going on. Lakini walipofika chumbani kwake na kufungua mlango, Njoki alicheka sana kwa sababu hakukuwa na siafu kitandani mwake. Wazazi wake walikasirika sana na wakarudi chumbani kwao kulala. But when her parents got to her room, there were zero ants. No ants at sight. So they got really frustrated and angry, so they decided to go back to their bedroom. Usiku mwingine, another night. So that's one night. One night she screams about ants, siafu. Na anasema kuna siafu lakini hakuna siafu. Usiku mwingine, Njoki alifanya vile vile. Aliamka usiku na kuanza kupiga kelele na kuita msaada. Haraka!
Njoo haraka mama, kuna mbwa wa mwitu chumbani kwangu, Njoki alilia. So let's see what happens. Wazazi wa Njoki waliamka tena na kukimbia chumbani kwa binti yao, lakini this girl, walipofika huko walikuta hakuna kitu chochote, nao wakakasirika sana. So they got up and went to rescue their daughter. Remember, this is their only daughter. But when they reached there, there was no. Hii haikuwa mwisho. This was not the end. So one day lies about ants, siafu. Siku ya pili anadanganyana kuhusu mbwa mwitu. Ha. Usiku mwingine tena Njoki aliamka usiku na kupiga kelele huku akilia ati kuna mtu chumbani kwake. Sasa usiku wa tatu, now she thinks there's a stranger in her room. Wazazi wake waliamka kwa mara nyingine na kukimbia chumbani kwake, lakini hawakukuta mtu yeyote chumbani kwa binti yao. So her parents got up and went to look and see what was in her room, but there was nobody, no stranger. Hapo basi walikata shauri kuwa hawataamka tena siku nyingine hata akilia namna gani. Now the parents decided, you know what? We will never respond again. This girl is just playing games with us. Ha. Njoki alipolia na kuomba msaada mara ya nne, alikuwa hatarini kweli. Now this fourth time, Njoki was in actual danger, like real danger. But remember, her parents decided not to respond because she has been playing around and playing games with them. Sasa wacha tusikie nini kilifanyika. Nyoka aliingia chumbani mwake kupitia kwenye tundu ndogo na akapanda kitandani mwake. There was a snake, a real snake. Nyoka huyo alimuuma Njoki mguuni na shingoni. The snake bit her leg and her neck. Njoki alipiga kelele sana akiomba msaada kama kwanza. So as usual, Njoki started screaming and crying for help. Wazazi wake waliamka lakini hawakwenda kumsaidia. So the parents got up. They heard Njoki screaming, but did they go to help? No, because they thought that Njoki was still playing around. Njoki aliendelea kupiga kelele hadi sumu ya nyoka ikaanza kuenea mwilini mwake na akawa hana nguvu na akanyamaza. Njoki continued screaming, and you know snakes are very poisonous, so the poison was going and spreading in her body until she was too weak and she could not speak. Oh no. Aliponyamaza, wazazi wake walidhani kuwa kalala. And when she could not speak anymore, her parents thought that she was asleep. Ilipofika asubuhi, Njoki alikuwa mgonjwa sana, na baada ya muda mchache, mtaona picha ya Njoki hapo, mnamuona nyoka. Nyoka akiingia chumbani mwa Njoki akipitia kwenye tundu ndogo na kupanda kitandani mwake. Mnamuona? Sasa ilipofika asubuhi, Njoki alikuwa mgonjwa sana, na baada ya muda mchache alifariki. Njoki died. Oh no. Oh no, Njoki died. Daktari akasema kwamba kama Njoki angetibiwa mara tu baada ya kuumwa na nyoka, angeweza kupona. And when they took her to the hospital, the doctor said that if Njoki was treated earlier, she would have been well. Wazazi wa Njoki walisikitika na kulia sana kwa kifo cha Njoki, binti wao mzuri na mtundu. Her parents were really, really sad. Remember, this was their only daughter. Now Njoki is gone. Sad story, right? Lakini umejifunza nini kutokana na hadithi hii ya Njoki ambaye alikuwa msichana mzuri lakini alikuwa na tabia ambazo zilikuwa zinamfanya awe msichana mtundu? Taniandikia hapo chini umejifunza nini. Tutaonana tukisoma hadithi ifuatayo. Kwa heri ya kuonana.
Yeah!